Alifanya ajali, watu wote walishangaa. Lakini komando amepata habari kwamba kuna mtoto amefanya ajali, ilibidi amwambie mwanasayansi wake tafuta ni nani. Ghafla alikuta ni Skola. Ilibidi jamaa ashuke hapo. Komando, Lord Komando alimchukua mtoto wa watu, lakini bado Skola alikuwa angali hai. Upande mwingine, Rukia amembeba mtoto huku na ameongea na jini kwamba mtoto amekuwa tayari, lakini jini kawaambia mwende mkamchukue huyo, damu yake pia ninaja naye. Kwa nini hatujui, lakini hapo hapo Rukia alitoka. Lord Commando alifanya yake yote ili mtoto afike hospitalini, na matumaini ya kwamba Skola ndo atamwambia wapi mtoto alienda, sababu anajua njia. Alimwambia mchumba wake, huyu alikuwa mchumba wa Komando, na Komando alimwambia nahitaji sana huyo mtoto aongee, lakini mchumba wake dokta alimwambia subiri tuone. Upande mwingine Rukia amerudi, lakini ghafla anakuta Skola hayupo. Kumbuka Onesmo amemkopesha. Rukia alimwangalia, vipi na kuwaje mtoto hayupo hapa? Rukia alipata hasira. Bwana alitaka tena kumcontrol. Alianza kutafuta spirit ya Skola, lakini bado Skola alikuwa hana fahamu yoyote. Komando amechanganyikiwa. Skola tayari amebeba operesheni na ameumia vikali sana. Yaani Mungu tu ndo atamsaidia. Lakini mpenzi wake dokta alirudi. Komando alimuuliza nakuaje? Dokta alimwambia baba, tayari wanamfanyia operesheni na Mungu ndo atasaidia. Lakini the doctor alianza kumwambia baba, umepotelea wapi mida zote hizi, mimi nakutafuta, umenifungia mpaka simu. Komando alikasirika na muuliza sasa inakuwaje tunaongea mambo ya mapenzi hapa wakati unajua kuna mtoto ambaye yuko hospitalini huko kwenye operesheni na anakaribia kufa. The doctor alimwambia baba, sio hivyo. Mimi nataka tu kujua umeenda wapi, sio mimi ndo namponya, tunaachia Mungu mwenyewe afanye kazi yake. Wana komando alisirika, lakini alimuona mtu, ilibidi aende amkatishe. Inaya tayari alikuwa anafika hospitalini, anaangalia wapi anaingilia wapi inakuwaje. Komando alikuja, bwana we, akamkumbatia. Wewe mpenzi wake aliona hiyo. Inaya alianza kurupuka, anataka kumuona Skola, lakini komando alimwambia yuko operesheni, atakapotoka unaweza ukamuona, lakini kwa sasa haiwezekani. Kumbuka Komando na Inaya sio wapenzi, na Rachel ndo mpenzi wake, na naona haya yote imemgusa balaa, anachukizwa. Bwana, ilionekana wazi kwamba Komando amemdharau wazi kabisa. Wewe hapo nizo kafanya nini? Niambie kwenye comment. Ukitaka mwendelezo niambie kwenye comment. Na wanaotaka kupata season yote, bwana, chukua namba hiyo hapo alafu tuandikie what.